Leo nitakufundisha jinsi ya kusafisha nyota yako. Utaposafisha nyota yako itang'aa hapo hapo, na hata kama ulikuwa una dili, ulikuwa na michongo, hapo hapo itaitika unapokucha. Lakini sharti lake, hii kazi utaifanya usiku. Sawa, usiku ambako utaamka. Angalia ninachokifanya. Utachukua noti za shilingi 10,000 10,000 ambazo wewe sijui uwezo wako, kama utaamua kuchukua nyingi za kutosha. Pia usisahau hela yenye nguvu 1000 moja tutaziweka humu. Umeona humu? Tunaziweka, nikiongea sibahatishi. Mimi nitaweka hizi zozote ulizonazo. Kama unaweza kujaza ndoo wewe jaza, hata kama una tatu wewe weka tu. Alafu utachukua na hizi tutaweka hapa. Ngoja tuweke hizi. Tunasafisha nyota ya kupata pesa pamoja na nyota michongo kufunguka. Hili jani linakaa polini, utalichukua hili. Umeona hili? Utatupa hapa kama unachambua mchicha. Nyota yako itang'aa hapo hapo. Hapo hapo, wala iongopi, itang'aa kwa muda huo huo. Na hata kama kuna jambo lilikuwa linayumba, utashangaa tu linaitika. Hili jani tutaweka. Sawa? Tutachukua, kuna mti mmoja wa porini nalo ni kama jani, lakini likikua linakuwa kama mti fulani. Hii hapa. Liangalie kwa makini. Tutachukua hizi mbegu zake hizi. Umeziona hizi? Tutaweka humu. Hizi mbegu tutachukua. Hii ninakufundisha ni kiboko. Uendi kwa kula manzila wala uendi kuchanjwa chale. Ni hapo hapo vitu vinaitika. Yaani we mwenyewe tu utajishangaa. Tukishamaliza hapo, kuna mti mmoja huu, nalo ni jani linaota porini. Liangalie kwa makini hili. Ili tutachukua majani yake kidogo, tutaweka hapa. Sawa? Hii kwa kazi hiyo inakuwa imetosha. Tunamalizia hii hapa. Hii nadhani mnalijua. Linaota porini pia. Hizi mbegu zake zikiiva waga zinakuwa nyeusi, lakini hivi zinakuwa za kijani kama haijaiva. Haijalishi iwe nyeusi, wewe weka tu. Huu mchanganyiko tayari. Sasa tutatafuta mbaazi kwa ajili ya kuforce. Unaweza ukafanya hivi alafu kumbe una vifungo. Hata kama una vifungo tutaweka mbaazi kwa ajili ya kufungua, kwa sababu mbaazi ni kiboko kabisa. Tutaweka mbaazi kwa ajili ya kufungua, hata kama kulikuwa na jambo linataka liwe zito kwenye kufungua nyota na kufungua mvuto wa hela na riziki zimiminike. Kama kuna jambo lilikuwa linakutatiza, aiza labda mwili wako una zoali, una mikosi, una mabalaa, lazima tutatafuta mbaazi tumixi kwenye huu mchanganyo. Mbaazi, huu hapa. Huu. Mimi ninawaambia kila siku hii miti ndio siri. Miti na wanyama ndio siri kubwa. Hii mbaazi tutachanganya hapa. Tukishachanganya tutafanya hivi hizi hela zetu kama jinsi unavyoona. Sasa hizi ukishazichanganya hivi, sawa, utaanza kunuia mambo yako yote. Ukishanuia mambo yako yote, huu mchanganyo tutaupeleka moja kwa moja kwenye ndoo ya kuogea. Sawa, twende moja kwa moja. Kama unavyoona, umesikia, tutaenda kuweka huu mchanganyo, tutaweka humu. Sawa, tukishaweka hivyo mchanganyo huo, sawa, tutatia maji. Ina maana hapa moja kwa moja ni kwamba unaenda kufanyaje? Unaenda kuoga huko, unasemea mambo yako. Na ninakuhakikishia ukifanya hivi kama ninavyofanya, hata kama ulikuwa na michongo imekwama, itanyooka moja kwa moja, na wewe lazima utakuwa tu na mvuto na pesa. Yaani itatokea tu kitu, lazima upate pesa. Ndivyo ilivyo. Mimi ni genius na sibahatishi.
Ukifanya hivi,
Kiasi kwamba nizidiwa.
fanya hivi alafu njoo nipe comment hapo, utashangaa. Hata kama ulikuwa na mchongo wa mwaka 47 umekwama, utashangaa tu unafufuka kwa ajili we upate pesa. Yaani huu ndio uchawi tosha.
Kuna uwezekano
Fanya hivi alafu utakuja kuniambia.